Hello, shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Nabii Richard Godwin wa huduma ya Jehovah Mercy Ministry of Tanzania. Nimekuja mbele yako kwa ajili ya kukaribisha sana kwenye siku 7 za ushindi, 7 Days of Victory, kutoka hapa Jehovah Mercy Ministry of Tanzania. Tutakuwa na siku kama 7 hivi za utukufu wa Mungu ambazo lazima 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 uweze kuhudhuria. Kwa hiyo kwa mahali popote pale ulipo, ninakukaribisha sana kuhudhuria kwenye hizi siku 7 za ushindi katika jina la Yesu. Karibu sana. Nimemwalika nabii kutoka South Africa anaitwa Prophet Alex Nkambule. Prophet Alex Nkambule ni rafiki yangu, lakini pia ni moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana kwenye ulimwengu wa gospel sasa hivi, especially kwenye hii neema ambayo Mungu ametupa, prophetic ministry. Kwa hiyo nimemwalika Prophet Alex Nkambule kutoka South Africa kwa sababu ya neema ambayo Mungu ameiachilia kwake. Yeah. Okay. Nimemwalika kwa sababu ninaona ana kitu fulani hivi kwenye prophetic ministry. He is very quick, very sharp. Lakini pia vile vile ninatamani kwamba watu wote watakaohudhuria huduma hii wapate kitu kingine, wapate kitu cha tofauti kutoka kwa Prophet Alex, kwa sababu wamenizoea mimi na mimi nipo, wanajua, lakini tunapopata mtu mgeni kutoka nje ya nchi kidogo tunapata kitu kingine cha tofauti. That's why nimemwalika Prophet Alex. Kwa kweli kwa hapa Tanzania mpaka sasa niseme sijamwalika mtumishi fulani specifically, lakini ninaamini kwamba watumishi wote wa Kitanzania ni rafiki zangu, watumishi wote wa Tanzania ni ndugu zangu. Tunafanya kazi moja, tunaujenga pamoja mwili wa Kristo. Kwa hiyo kwa kitendo cha mimi kutangaza kwamba kuna mtumishi wa Mungu anakuja, mtumishi wa Mungu yoyote anaweza kahudhuria kwa sababu mwaliko ni kwa kila mtu. Kwa hiyo sijaalika mtumishi kutoka Tanzania specifically, lakini naamini kwamba watumishi wote wa Tanzania ni ndugu. Kwa hiyo kila mmoja anapofanya huduma, mtu mwingine kwenda ni kawaida. Kwa hiyo na mimi nimewaalika, naomba wafike bila kukosa. Yeah. Swali gumu kidogo. Sijui niseme nini, lakini unajua Prophet Alex ni Prophet Alex na Prophet Richard ni Prophet Richard. Biblia inasema tumepewa neema ya Mungu kwa kipimo. Kwa hiyo mimi kipimo changu nilichopewa na Alex ana kipimo chake amepewa. Kwa hiyo sijui kama kuna tofauti kati ya mimi na Prophet Alex, lakini tunaujenga wote mwili wa Kristo. Yeye ana neema ya kinabii na mimi na neema ya kinabii, ana neema kubwa na neema kubwa. Kwa hiyo hivyo tunafanya wote kazi moja, lakini sijui labda atakapokuja Prophet Alex wa Tanzania wakiona anavyohudumu wakaangalia na Prophet Richard wanaweza kuona tofauti, lakini mimi sioni tofauti yote kwa sababu we are all the same and we are building the body of Christ. Wow. Wow, wow. Watanzania wote ambao watahudhuria, it's not all, Watanzania wote ambao watahudhuria, naomba wategemee kitu kikubwa sana kutoka kwa Bwana Yesu, kwa sababu tumeamua kumtumikia Mungu kwa roho na kweli. Kwa hiyo ujio wa Prophet Alex hapa kwetu Tanzania utakuwa ni ufungulivu kwanza kwa wale Watanzania wote ambao watahudhuria kwenye huduma, lakini pia vile vile tunatamani watu hasa wapate direction. Unajua watu wanapopata direction kutoka mahali ambapo wamekwama kwenda mahali pengine inakuwa vizuri sana kwao. Kwa mimi niseme kitu kimoja kwamba Watanzania wote watakaohudhuria huduma hii wategemee mambo makubwa, kwa sababu nina uhakika kwamba Prophet Richard, Prophet Alex, without forgetting my wife Prophetess Angel, together on the same pulpit, kuna kitu kikubwa sana kitafanyika. So tegemea mambo makubwa kutoka kwa Bwana Yesu, na ninajua Mungu atakubariki kwa wewe ambaye utahudhuria. Yeah. Okay. Tumeweka siku 7 kwa sababu moja ni kibali. Mungu ametupa kibali cha kufanya huduma siku 7. Alafu unajua ilikuwa kama, sijui niseme ilikuwa kama nini, kwa sababu wakati mimi napanga huduma nilikuwa nimepanga huduma kwa siku 10, lakini Prophet Alex akawa ana kibali kwa siku 7. Yeye mwenyewe sasa hivi anafanya maandalizi ya kulaunch TV yake kwenye DSTV.
Kwa hiyo yeye mwenyewe alikuwa amepata siku 7 tu za kuwepo nje ya South Africa. Kwa hiyo ndani ya hizi siku 7 ambazo yeye amepata kibali, lakini na mimi pia nilipata kibali za kuiandaa huduma kwa siku 7 ambayo tumeigawanya mara mbili. Tumeigawanya kwa Dar es Salaam, lakini pia vile vile tumeigawanya kwa Dodoma, kwamba kuanzia tarehe 13, kwa sababu anafika tarehe 12, tarehe 13, tarehe 14, 15 tutakuwa tuko Dodoma, lakini tarehe 16 tutasafiri kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam, na tutakuwepo Dar es Salaam tarehe 17, 18 na 19. Tarehe 20 ataenda Zanzibar kuangalia angalia kidogo Zanzibar. Wenzetu wanatamani sana wakija Tanzania waende Zanzibar. Nafikiri si wenyewe inabidi tufanye Zanzibar kama kakivutio fulani hivi kwa watu, kwa sababu kila mtu akitoka nje akija hapa anatamani kwenda Zanzibar. Kwa hiyo nitampeleka Zanzibar kwa ajili ya kurefresh kidogo. That's it. Okay. Mimi niseme kitu kimoja kwamba wote ambao wanasikiliza, wanatazama tangazo hili, niwakaribishe sana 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 kwenye hii 7 days of victory. Nina hakika ya kwamba ushindi wako upo. Hayo mateso ambayo umeyapata kwa muda huu wote, this is your time for your victory. Nina uhakika kabisa kwamba kwa kupigwa Bwana Yesu pale tumepona na sisi ni washindi katika yeye. Njoo tushinde pamoja. Nikukaribishe wewe ambao unanitazama. Lakini pia vile vile nikwambie kitu kimoja. Naomba utuletee wagonjwa wenye shida mbalimbali, waliokwama kibiashara, wanaotafuta solution, wanaotamani kuvuka mahali fulani wamekwama kwenda mahala pengine. Kuna wengine wanatamani kujua Mungu ana mawazo gani juu yao. Basi niwakaribishe ninyi nyote kwenye hii huduma kubwa sana itakayofanyika for only 3 days in Dar es Salaam, 3 days in Dodoma. Kwa jumla tumeweka 7 days of victory. May God bless you so much. My name is PRG, the case breaker. Unapenda kuniita Richard Godwin Magenge. Asante na Mungu akubariki. Nikutakie kila la heri wakati unaendelea kusubiri ujio huu wa nabii kutoka South Africa. God bless you. Amen.